Hatufanyi chochote, lakini bado tunalipa kodi zetu. Wanaofanikiwa ni wale watu wanaoweza kuvumilia kupitia maumivu. Kwa situation unaopitia sio dhambi, huo ni uhalisia. Lakini hayo maumivu yanakupeleka wapi? Hayo maumivu yanaondoa imani yako au yanaongeza imani yako? Linda imani yako kwenye ugumu unaopitia. Kuna sehemu unaelekea. Esau yuko sehemu anakusubiria, and once you meet him utajua kwamba kuna kitu kimefanyika ndani yangu. Very soon utafika kwenye hiyo destiny yako. Nisikilize, hakuna aliyefanikiwa ambaye hajawahi kupitia maumivu. It's not true. Kuna sehemu tulipita palikuwa pagumu, kuna sehemu tulipita mioyo iliuma, lakini kuna jambo moja Mungu alitusaidia, tuliweza kulinda imani yetu. Ndio maana kuna wakati mwingine unasema kuanzia leo siendi kanisani tena, alafu unashangaa Jumapili nyingine umeenda. Unasema siwezi kufunga tena, alafu unashangaa unafunga. Kwa nini? Kwa sababu lile neno ndani yako linapiga kelele. Yeremia akasema linawaka kama moto na siwezi kujizuia tena. Mara ngapi umemwambia Mungu kama ili ufanyi basi, mbona bado unaendelea? Na ukisoma Biblia hauoni sehemu Yakobo akitibiwa lile paja. Ninachoamini baada ya kukutana tu na Esau, also healing take place. Kuna sehemu utafika na hautaamini hata kama wiki iliyopita ulikuwa na maumivu. You'll never believe it. Kuna sehemu itafika hautakumbuka kwamba kuna wakati nilikuwa nadharaulika. Manake Mungu ataondoa yale maumivu yako, alafu ataachilia furaha.
Amen.
Unaweza ukawa una wazi juu ya kazi, lakini kuna opportunity tayari Mungu ameiandaa. Ni swala la muda tu. Keep on believing him. Keep on praying. Keep on fasting. Hicho kipindi ni kipindi cha kusogelea ile hatima yako.